Wengi wanaishi ndani ya sintofahamu, ukishinda kuelewa huyu Yesu ni nani. Watu wengi wanaishi ndani ya sintofahamu, ukishinda kuelewa huyu Yesu ni nani. Wanakaa wakisubiri Masihi, Masihi atazaliwa, atazaliwa tu, kumbe tunakaa naye, kumbe tunaishi naye, tuko pamoja naye, sintofahamu. Tamko la Yohana husema huyo anayekuja ni mkuu kuliko mimi. Ilileta gumzo kwa watu wale wasiomjua Bwana na mamlaka yake. Sauti ikasikika toka mbinguni, huyo ni mwanangu mpendwa nayempenda sana. Sauti ikasikika toka mbinguni, huyo ni mwanangu mpendwa nayempenda sana. Baba, unayoyatenda
Hayaelezeki wala hayapingiki.
Unayoyatenda
Unayoyatenda hayaelezeki wala hayapingiki.
Nini wanadamu tulivyo na mashaka, Yohana yule yule aliyemtengenezea njia, akatuma mitume wake, enendeni mkaniulizieni, je, wewe ni yule yule? Hakika siri ya utauwa ni kuu sana, asipate kuelewa mwanadamu yeyote. Hakika siri ya utauwa ni kuu sana, asipate kuelewa mwanadamu yeyote. Mungu kujilinganisha na mimi, Mungu kujilinganisha na mimi, Mungu kujilinganisha na mimi, Mungu kujilinganisha na mimi. Nawe uliye ndani ya dhambi, nasema nawe. Nawe uliye ndani ya dhambi, nasema nawe. Wokovu ni sasa, Yesu amezaliwa. Wokovu ni sasa, Yesu amezaliwa. Anayefuatwa wewe, anayefuatwa wewe. Mimi ni wa thamani,
Mimi ni wa thamani, I'm a gentleman. I'm very happy. I'm a gentleman. Bwana Mungu Baba mwili kwa ajili yangu.
Mimi ni wa thamani sana.
Mimi ni wa thamani, mimi ni wa thamani. I'm a gentleman. I'm very happy. I'm a gentleman. Bwana Mungu Baba mwili kwa ajili yangu.
Mimi ni wa thamani,
Mimi ni wa thamani, I'm a gentleman. I'm very happy. I'm a gentleman. Bwana Mungu Baba mwili kwa ajili yangu.
Nawe uliye ndani ya dhambi, nasema nawe. Nawe uliye ndani ya dhambi, nasema nawe. Wokovu ni sasa, Yesu amezaliwa. Wokovu ni sasa, Yesu amezaliwa. Anayefuatwa wewe, anayefuatwa wewe. Mimi ni wa thamani,
Mimi ni wa thamani, mimi ni wa thamani,